Nilipompigia simu nikamuuliza, naomba unisaidie namba ya mchungaji ya pale wa Pentekoste. Akanisaidia ile namba, nikampigia mchungaji. Nilipompigia mchungaji nikamwambia shida zangu, nikamwambia mchungaji, mimi naumwa. Nilipomwambia naumwa na nikamwambia nimeshikwa ghafla usiku muda saa 6. Yaani nilisikia kama vile kuna kitu kimeingia tumboni, ghafla nikaanza kutetemeka. Yaani ghafla nikaona kama vile akili haiko vizuri. Baadaye nilipomwelezea mchungaji akaniambia usihofu, nitakusaidia maombi. Baadaye mchungaji kwa kweli alinishika mkono, baadaye akawa ameniombea, akaniambia lakini pale kanisani kuna kipindi cha maombi kila siku jioni, wewe unajitahidi kuhudhuria. Nikamwambia haina shida, nitakuwa nahudhuria. Kwa kweli nilikuja hapa kanisani nikamwambia wana maombi, mimi naumwa na shida nani ugonjwa ulinishika mida ya saa 6 na nilikuwa mzima kabisa. Baadaye kwa kweli wakawa wanaendelea kuniombea, hali yangu ikaendelea vizuri. Ikifika mida ya saa 8 kuna mtu ambaye alikuwa anakuja kupiga hodi pale nyumbani kwangu. Ikifika saa 8 kama dakika 55 anakuja kupiga hodi. Nikawa namwambia mtu, nikampigia mchungaji simu, nikamwambia yeye saa 8. Kwa kweli nisaidia maombi ile saa 8 aliomba karibia lisali zima, alikuwa naomba. Alipoomba baadaye tukasikia kama vile kimeondoka. Baadaye hali yetu ikarudi tena kuwa vizuri.
Amen.
Nimeendelea hivyo hivyo, nikaendelea hivyo hivyo. Baadaye siku moja juzi, tuseme wiki moja imeisha, pale nyumbani niliamka mida ya saa asubuhi. Nilipoamka asubuhi, pale nyumbani kuna milango miwili, mlango mmoja hatuutumii, mwingine tunautumia. Sasa nilipoamka kufika pale sebuleni, nataka kufungua ule mlango ambao tunatumia, yaani roho inakataa kabisa, roho inakataa. Nataka kuufungua, roho inakataa. Baadaye nikafungua ule mlango wa nyuma ambao hatuutumii. Kwa kweli nilipokutana navyo pale mlangoni vilikuwa vitu vya ajabu sana. Yaani nilikuta pale mlangoni wameweka mfuko mweupe, na ule mfuko mweupe juu palikuwa na yai. Ile yai nilipoitazama kwa kweli, na ule mshtuko nikapiga kelele. Nilipopiga kelele nikajitia moyo, nikaomba. Baadaye nikamwita mume wangu akaja, na yeye akaja kuvishuhudia. Kwenye mfuko palikuwepo yai moja, na kwenye kichupa palikuwepo sijui, kwenye kichupa waliweka damu. Zile damu kwa kweli, nikachukua simu nikasema ngoja nimpigie mchungaji na yeye aje shuhudie hivi vitu ambavyo wameweka hapa mlangoni. Kwa kweli nikampigia mchungaji, mchungaji akanishauri akasema ngoja niwapigie wana maombi kwanza waje watazame hivyo vitu walivyokuwekea hapo mlangoni. Kwa kweli wapigia wana maombi, kwa kweli walikuja pale nyumbani. Walipokuja nyumbani pale wakatazama vile vitu mpaka wenyewe wakashangaa. Walipovitazama tukaingia kwenye maombi, wakanitia moyo, wakasema hivi ni vitisho tu, wala usiogope. Na kweli afya yangu kwa kweli namshukuru Mungu. Walipokuja pale nyumbani wakaomba, wakaomba, baadaye wakawa wamechukua vile vitu wakaviunguza. Walipoviunguza, kwa kweli afya yangu inaendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Amen, amen, amen.
Nawashukuru sana kwa maombi yenu na naomba mnipokee, nimekuja kuungana nanyi.
Amen. Shangilia kwa Bwana. Amen, amen. Amen. Karibu sana mama. Karibu sana.
Nimemtolea Mungu shukrani, naomba mnipokee kwa kweli.
Tulipisha kwa kupokea, usiwe na hofu.